Unaona utalala njaa, usilale njaa kama iko. Chukua, kula, kesho utajipanga.
How old are you?
Miaka yangu mimi ni mzee sana. Nilizaliwa zile enzi za before Christ. So 19 BC huko.
So ukifanya hesabu uko na miaka kama ngapi?
Sasa inafika 150.
150.
Mm.
Do you have a wife, a girlfriend?
Kwa maisha ya nchi kwa maombi. Sasa hiyo ndio imefanya imechangia. Lakini kwa kweli tukiangalia jambo hilo kwa undani, si mbaya kufanya maombi kwa sababu hiyo pia inaleta utangamano wa nchi. Lakini kile kipo ni kwamba rais ahakikishe kwamba kama maombi yanafanyika, ahakikishe kwamba wananchi pia wanafanyiwa kazi. Isikuwe tu ni maombi lakini watu wanakufa njaa, ndugu yangu.
Kuna mtumishi wa kutoka nchi ya Nigeria amekuja siku ingine na kutangaza ya kwamba kuna waganga washirikina ambao wameletwa kutoka nchi za nje ili kuja kufanya serikali ya nabii ipate ugumu ku govern this country. Je, unakubaliana na huyo nabii ya kwamba kuna washirikina ambao wameletwa ili kufanya maisha ya Wakenya ikuwe gumu na kufanya serikali ya nabii isifanye kazi vizuri, ama maoni yako ni gani?
Hiyo ni tetesi tu, huo ni uvumi ambao unaenezwa. Ukiangalia kwa kweli katika mataifa yote hali ya uchumi saa hii si nzuri, kwa sababu kuna vita zile zinaendelea Ukraine, vita za Ukraine na Russia, kuna hali ya uchumi pia imetatiza, kuna hali ya anga, unaelewa mvua haijanyesha kwa kiwango kikubwa sana, imekuwa chini. Sasa matatizo ambayo yako nchi ya Kenya kwa mfano hatuwezi yazingizia ama kuyaweka kwa kitu fulani ama kwa maganga, kwa sababu hiyo ni imani potofu. Yule ambaye ana imani kuna watu wameletwa, hiyo ni imani potofu. Hakuna kitu kama hicho. Ile iko ni hali ya uchumi ni mbaya na kuna sababu ambazo zimechangia hilo.
Kwa hivyo kwa urahisi haukubaliani na huyo nabii ya kwanza ya kwamba Kenya imerogwa na washirikina wameletwa kufanya maisha ya Wakenya yakuwe magumu?
Kuna hiyo ni tetesi tu yake hiyo, hakuna ushirikina. Ile iko ni hali ya uchumi ni mbaya, vita zimeathiri taifa la Kenya, imeathiri mataifa mengine. Hiyo ni hali ambayo iko kila mahali, so lazima tu, si hali ambayo imesababishwa na mtu fulani, ni hali ambayo imesababishwa. So ningependa kutupilia mbali hiyo kauli.
Tukimalizia, Presidential Working Committee on Education wameleta recommendation and they want the university tuition fee iongezewe kutoka 16,000 kwa mwaka mpaka 52,000.
Mm. Naam. Naam.
Hiyo inamaanisha kila mwanafunzi atafaa alipe angalau 30,000 na kwa semesta moja, semesta mbili ambayo ndio mwaka itakuwa analipa karibu 70,000. Wasemaje? Hustler alikuwa ametuahidi ya kwamba maisha yakiingia maisha yatakuwa rahisi. Sasa hizi tunaona bei ya maisha bado iko venye ilikuwa. Je, kivyako Hustler ni muongo ama bado kuna njia zake ambazo atafanya nazo kazi?
Naam, ukiangalia swala la vyuo vikuu, ufadhili wa vyuo vikuu, swala hili limeletwa kwa sababu ya kwamba wanasema tangia mwaka 1986, I think hapo ndio kulikuwa na hii karo ambayo inalipwa na wanafunzi wa vyuo vikuu 16,000, imekuwa pale haijai badilika. Wamesema kwamba hali zimebadilika, uchumi ni mbaya. Sasa wanasema kuna hali ya hiyo karo iweze kubatilizwa, yani karo iongezewe. Lakini kwa sababu ukiangalia hiyo kamati kwamba haikuangazia kuangazia kwamba hiyo karo ambayo wanaongeza ni karo itakuwa juu sana, kwa sababu zaidi ya mara tatu. Kwa sababu hiyo pesa iwapo itasalia pale itamaanisha kwamba yule mtoto ambaye ana hii 16,000 inamwia kizungumkuti kulipa, itamaanisha kwamba masomo yake yatafikia tamati. Wale watasoma ni watoto wa matajiri, na hiyo si jambo nzuri. Lazima serikali ikuje na mwafaka ama ikuje na mipangilio. Hii serikali ya Rais William Ruto iangazie hili swala. Iwapo wanafikiria kuongeza karo, waongezee pia wanafunzi wapewe migao ya kama fedha hizi za HELB waongezee pia, ama pia kuwe na ufadhili, wafadhili vyuo vikuu, waongeze ufadhili wa vyuo vikuu ili wanafunzi ama wazazi ambao wanalipa hii karo wasiangamie sana. Iwapo watafanya hivi, basi elimu ya vyuo vikuu itasambaratika, tutarudi kama vile ilikuwa hapo awali. Wale ambao walikuwa wanajumuika na vyuo vikuu ni wachache sana.
Thank you so much, Martin, for your time.
Thank you very Very much na thank you for hosting me. At least nimepata nafasi kuhojiwa pasipo na kuhoji.
We are so grateful for you.
Ah, asante sana.
We have learned from you. Yes. Kusikiza na niko na uhakika serikali pia imekusikia.
Naam, ni kweli lazima serikali isikie mwananchi wa hapa chini, kwa sababu mwananchi ndiye anaelewa kile ambacho anapitia. Viongozi wengi, unajua ukishachaguliwa wewe unasahau ulichaguliwa na watu ambao walikuwa wanakuchagua kwa matumaini, lakini ukishaingia katika kiti unasahau yale matumaini, yaani mchango wako, unasahau kile ambacho kumradhi, kile ambacho ulikuwa umechaguliwa kwacho, unaenda unapeleka matumbo yako.
Thank you so much, viewers. Support Martin Moe YouTube channel. Kindly watch, subscribe, share in your groups, in every platform that you are in. And by that you'll be supporting your fellow comrade. And by that, at least tunaweza inuana hapa na pale. Tunaweza patana pale nje,